OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Karibu sana Nyihogo. Hapa tulipo ni mradi wa ofisi ya mtendaji kata ya Nyihogo, na wewe pamoja na msafara wako naomba niwakaribishe, ikikupendeza uweze kufanya ukaguzi.
Wachache wanaruhusiwa kuingia, wengine tunakuwa nje. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, waandishi wa habari, watumishi wa umma mliopo, wananchi wapendwa sana, mabibi na mabwana. Toshi kusema bado ukaguzi wa kina ambao Mwenge Uhuru umefanya. Kwanza kwa upande wa nyaraka, tumejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri kabisa. Sambamba na hilo, kwa namna pekee Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa nature ofisi yetu na kwa mradi ambavyo tumepitia, tumeukagua, tumeuangalia, toshi kusema mradi wetu ni mzuri, viwango na ubora vimezingatiwa kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa, sehemu ya maelekezo na kibinadamu tumetoa lengo ni kuboresha kwa nia ya kujenga ili kufikia mradi wetu unakuwa na viwango vya ubora kwa 100%. Lakini niseme kwa dhati kabisa, sipindishi maelezo, umejitahidi kwa kiasi kikubwa. Hongereni sana. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kusema ambayo Mwenge wa Uhuru umeelekeza, tunaomba myachukue, tunawapa siku 4 fanye marekebisho, na baada ya marekebisho utaratibu ni ule ule, tume picha pamoja na video ili kujiridhisha kwa maagizo ambayo yametolewa na Mwenge wa Uhuru ambao kimsingi ni itifaki ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanyiwa kazi na kwa wakati. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, toshi kusema Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 tumeridhika na mradi na tupo tayari kwa ajili ya hatua ya uzinduzi. Asanteni sana na kazi iendelee.
Mwenge huo mwenge, mwenge tunaukimbiza hadi makao makuu.
Mbio mbio, mbio mbio, mbio.